Alolo, niko na saizi yangu yani 4x4, katoto mali safi better than before, pesa sabuni nayo yani kosharo mama.
Alolo, niko na saizi yangu yani 4x4. Katoto better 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 than before. Pesa sabuni nayo yani kosharo mama. Alolo, niko na sabuni yangu yani 4x4. Katoto better better than before. Pesa sabuni nayo yani kosharo mama.
Kunywa maji ukimaliza kunywa pombe.
Naam, hii hapa ni Ayo TV kama nilivyokuambia mwanzoni ya kwamba tuko hapa kwenye fainali za UNITALENT na hawa ndio wameibuka washindi wa kwanza katika mashindano haya, wanafahamika kama African Cousin na kujishindia zawadi ya shilingi milioni 10 za Kitanzania. Eh bana, inakuaje?
Fresh fresh.
Hongera sana.
Asante sana.
Eh bana, mnajisikiaje kwanza?
Kwanza furaha sana kwa sababu sisi tangia mwezi wa pili, yani tunasema kwamba sisi ni washindi. Tukaelekezwa na majaji kwamba fanyeni hivi, fanyeni hivi, tukawa tunawasikiliza, tukasema kama majaji wanataka hichi kitu na tukiangalia kina manufaa kweli, basi tukawa tunafanya mazoezi, fanya mazoezi, fanya mazoezi. Ikafika mwisho wa siku sasa lazima tuwe wewe unakosea ili unaelekezwa. Sisi wengi hapa, hawa wengi ni mwaka wa kwanza na mimi ni mwaka wa tatu, mwaka wa pili, ila wengine wote ni mwaka wa kwanza.
Mimi mwaka wa pili bana.
Huyu mwaka wa pili, huyu mwaka wa pili. Kwa hiyo huyu jamaa ni mwaka wa kwanza, lakini kwa mkakati tuliokuwa nao tulibidi tumsikilize mwaka wa kwanza ili twende mbele. Kwa kweli ya na
Ndio amekuwa mnyamwezi zaidi. Amekuwa amelibeba kundu, ulikuwa unaimba zaidi kuliko wenzio.
Yeah.
Eh bana, mtafanyia nini milioni 10?
Milioni 10 kuna mambo mengi ya kufanya. Kwanza ni tunataka tununue vyombo vya timu kama yani kama vyombo bendi. Kwa hiyo tunataka tununue vyombo vyetu hivyo.
Okay.
Yeah.
Mko chuo gani?
Tasuba.
Tasuba.
Yeah.
Na labda kwa Mtanzania anayewatazama, muunganiko wenu ulitokana nini? Yaani ilikuwaje mpaka mkajiunganisha kwa sababu mko miaka tofauti?
Kwa muunganiko wetu kusema za ukweli ulikuwa ni tunasema wa ajabu ajabu, lakini kwa sababu ya Mungu tukakutana. Mwanzilishi wa hii kundi au alikuwa na passion ya hiki kitu alikuwa Bwana Alan hapa. Yeye ndo aliwish kufanya hiko kitu. Aliyefuata alikuwa huyu mdogo mdogo kabisa. Huyu anaitwa Tashen. Alisema anataka kuja kufanya na kweli wakaungana. Baada ya hapo wakapatikana hao wawili. Tuna huyu Mama Samia na huyu huku wa mwisho. Hao ndo walipatikana. Lakini mimi nilikuja lastly kama mpiga vyombo wao au kama music director mwishoni kabisa kabla hawajaanza hii UNITALENT. Kwa hiyo kuunganika kwetu kulikuwa sio kwa kawaida, yani ni ndio maana wakaform jina inaitwa African Cousin kwa sababu ya namna walivyokutana na ilivyo mpaka sasa. Tunamshukuru Mungu, kimekuwa kitu kikubwa sana.
Safi. Kidogo hebu imbie kidogo kapela. Nataka mnipigie kapela na nyinyi wabaya sana.